Roho ya marehemu mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli mahala pema peponi. Naanzia hapa kwa sababu nauona msingi wa hili zoezi tunalolianza leo, tunalolifanya leo. Nadhani kama sio malezi na kuaminiwa na marehemu Dr. John Pombe Magufuli, aliko uaminifu alioonyesha Dr. Mpango kwa kazi na uteuzi aliyompa, pengine naamini pengine haya leo yasingetokea. Kwa hiyo ndio maana nasema naanzia hapo kwamba tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu Dr. John Pombe Magufuli mahala pema peponi. Na hii inaonyesha kwamba japo ametutoka, lakini huko aliko na malaika wake baada anayoombea nchi hii iendelee kuwa nzuri kama alivyoiacha. Haya sio maajabu kwake tu, kwetu tu, lakini maajabu hata kwake. Alipofika hapa Dr. Mpango tulikuwa tunazungumza naye, anazungumza mambo mengine tu, hakuwa hata anajua. Bila shaka hata sisi wote tunajua kwamba hili hakuna mtu aliyelijua, lakini Mungu ana matumaini yake. Ametuletea mtu mzuri ambaye kwa kweli wengi wetu, na lazima tuseme ukweli, wengi wetu hatukutarajia, lakini ni Mwenyezi Mungu ametuletea mja wake ambaye wote sasa mioyo yetu nasema la, kumbe Mpango yupo na anatosha vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuletea Mheshimiwa Mpango. Lakini mimi nasema Mheshimiwa Spika, namfahamu Mheshimiwa Dr. Mpango. Alipokuja kweli awamu ya 4, mimi nilikuwa chief whip, nilikuwa waziri kama na hudumu kama Mheshimiwa Jenista. Wakati ule zilikuwa fedha na mipango ni tofauti. Alikuwa katibu mtendaji ndio wa tume, lakini kwa mamlaka alionayo alikuwa anaingia mpaka kwenye baraza la mawaziri, alikuwa mtu mzito. Hizi pilika pilika za kupanga kwamba sijui bajeti iende wapi zilikuwa zinaanza kwake, sio hazikuwa zinaanzia Wizara ya Fedha, zilikuwa zinaanzia huku, maanake ndiye aliyetayarisha mpango na ndiye anajua kumega sungura gani aende mahali gani. Kwa hiyo mimi nimemfahamu, na kama alivyosema mwenyewe na alivyosema wenzangu wengine, kwa kweli kama binadamu umelelewa vizuri na una mapenzi mema, kugombana na Dr. Mpango unataka mwenyewe. Yaani kugombana kwa maneno au kwa vitendo unataka mwenyewe. Kwa sababu mzee huyu Mpango hutamuona namna alivyokasirika, amechukia sana, hutamjua. Hawezi kukufokea, hawezi kukutukana. Na mara zote mimi nilikuwa natoka pale Magogoni kwenda kwake, huyu utamkuta hata saa 2 usiku yuko ofisini pale Mpango. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimesimama hapa kwa kweli kuunga mkono sana jina hili la Dr. Mpango kwa kazi hii ambayo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia ameamua kumpa leo. Ni mtu anayefaa, anayestahili na ana uwezo wa kufanya haya ambayo anapewa leo kwa sifa ambazo mmesikia, lakini kwa namna alivyo Dr. Mpango. Ni kweli Dr. Mpango ni mcha Mungu sana. Mkitaka kujua hayo, mtembeleeni kwake Chanika kule, ndio mtajua nyumbani kwake. Ukiingia tu hata ishara ya nyumba yake utajua hii ni nyumba ya mcha Mungu. Maana nyumba za wacha Mungu unaziona. Hata kabla hujaingia kumsalimia, ukifika nyumba ya Dr. Mpango utajua alama zilizopo, utajua huyu ni mcha Mungu. Ni mcha Mungu, sio wa kujifanya, ni kweli. Na ndio maana mmemsikia hata alipopata matatizo juzi, hata alipokuwa anasema alikuwa anamtanguliza Mungu zaidi. Kila mara Dr. Mpango amekuwa anamtanguliza Mungu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa kumshukuru sana na kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maono na utashi wa kumuona Dr. Mpango na kumpa kazi hii. Mimi nasema hakukosea. Mungu amemjalia, amempata mtu shujaa, mtu sahihi kabisa kwa kazi hii, na nadhani kwa niaba ya wenzangu wote tuliomo kwenye jumba hili tumuhakikishie Kwamba tutampa ushirikiano wa kutosha huyu makamu wa rais ambaye anakwenda kupata kura zote leo. Ni mwenzetu katika miaka 6, ametufanyia mengi kama binafsi, lakini ameshiriki vizuri sana katika kutafuta ushindi wa nchi hii kwa kusimamia fedha ambaye ndio ilikuwa nyenzo muhimu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ametafuta, amezipanga, lakini amezisimamia na utekelezaji wake. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie kwa kukushukuru kwa kunipa nafasi hii na kupongeza sana Dr. Mpango. Tulikuwa tunataniana hapa sana, lakini kwa sababu hatutakuona, maana hatutakuona, makamu wa rais unamuona wapi? Unamuona wapi? Hatutakuona. Tunakujalia, tunakuombea Mwenyezi Mungu akubariki. Tunajua utaendelea kuwa hivyo hivyo. Sisi wenzako tupo, tunakuombea na tunakutakia kila laheri. Mwenyezi Mungu akujalie uendelee kuwa Dr. Mpango huyo tunayemjua sisi. Mungu ibariki Tanzania. Mungu umbariki Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Gwajima, tafadhali Mheshimiwa Mwalimu Musa Hassan Musa.